NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Na mwanzoni kabisa wa shughuli hizi tuliona kwamba ni muhimu tuweze kuweka ofisi ya kanda jirani na ziwa hili, kwa sababu mkakati uliowekwa mahali hapa ni mkakati wa kimataifa, ni mkakati ambao ni mkubwa, ni mradi ambao una faida kubwa katika taifa letu, na si taifa letu tu, penginepo litasaidia mpaka na nchi jirani, na hata utalii duniani utaweza kupata nafasi kubwa kufuatana na mradi huu. Kwa hiyo tumekuwa tukiufuatilizia kwa makini, na kwa ajili hiyo tukaweka ofisi ya NEMC jirani na mradi huu. Na leo katika taarifa ambazo tumezisikia, wameshukuru sana kwamba NEMC imeweza kuwasaidia na kuweza kutatua matatizo madogo madogo ambayo ya kimazingira yangelikuwepo, kama yangeliachwa yangeweza kukaa muda mrefu na kuleta shida mbalimbali. Tumeangalia cheti kile cha mazingira ambacho wamekipata, taratibu zile walizopewa za jumla pamoja na taratibu zile ambazo ni specific wameendelea kuzifuatilia kwa umakini. Na zaidi sana pia swala la local content limeangaliwa vizuri katika mradi huu kwa asilimia kubwa. Takwimu ambazo zimetolewa zinaonyesha wazi kwamba zaidi ya asilimia kwenye asilimia 90 local content imeweza kuangaliwa katika eneo hili, kitu ambacho ni kizuri, kitu ambacho ni cha muhimu. Na kwa ajili hiyo Watanzania wenzetu ambao wamefanya kazi katika eneo hili, ujuzi ule ambao wameendelea kuupata unaweza ukatumika hata kwenye vibwawa vingine vidogo vidogo, maana kama wameweza kusimamia mradi mkubwa kiasi hiki, basi miradi midogo midogo vile vile wanaweza kuisimamia. Bwawa hili tangu maji yalipoanza kufunguliwa, eneo lilikuwa linaonekana kama kame sana, lakini kipindi hiki tumeona pamekuwepo na maji mengi. Kama alivyokwisha kuzungumza Mheshimiwa Waziri, kule maji yanakotokea maeneo ya Ruaha Mkuu kule, mito ambayo inakuja kuleta maji kuingia katika bwawa hili ni maeneo ambayo yanahitaji kuangaliwa sana kimazingira, na kwa ajili hiyo sisi wataalamu wetu kushirikiana na wataalamu wengine husika kwa ajili ya utunzaji wa mazingira, nao tumepata nafasi mbalimbali za kuendelea kuwasiliana. Mimi kibinafsi ninaona kwamba watu hao ambao wanaishi kwenye maeneo ya vyanzo vya maji ambavyo vinakuja kuleta maji kwenye bwawa hili la Mwalimu Nyerere, ingelikuwa ni vizuri pia wao wenyewe wakawa na utalii mzuri wa ndani, wakawa wa kwanza kuja kulitembelea na kuliona, na kwa jinsi hiyo mwito ule wanaoendelea kuambiwa kwamba waendelee kutunza mazingira vizuri kwa ajili ya faida ya taifa ungelikuwa na maana pia, ungeongeza maana nyingine kubwa kwao na kuona umuhimu huo. Ni kitu kizuri kusema ukweli. Tunaishukuru serikali kwa ajili ya kazi kubwa ambayo imeifanya. Tunamshukuru hata na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuendelea kuisimamia kazi hii na kuendelea kuhakikisha kwamba inapata fedha zinazohitajika kwa ajili ya ujenzi huu. Hata kwenye taarifa tulizozipata ni kwamba hawajapata shida ya kupata fedha za kufanyia kazi. Ni jambo kubwa, tunastahili kumpongeza daktari na mama yetu pamoja na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ni kazi kubwa na ni nzuri.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.